Hello, mambo vipi? Karibuni tena leo kwenye YouTube channel yangu. Na siku ya leo nataka niwaonyeshe kitu kimoja ambapo nimesikiliza ushauri wenu kwamba losheni mlikuwa mnalalamika ndogo, na ni kweli nimezirekebisha. Hii ndio ilikuwa ni losheni kubwa na saizi hii ndio nimefanya kuwa losheni ndogo. Kwa ile iliyokuwa milimita 400 saizi ndio nimefanya kuwa losheni ndogo, alafu kubwa nimeweka hii ambayo ni milimita 600. Kwa hiyo nimebadilisha ujazo kulingana na maoni yenu, ni kulingana na mapenzi yangu kwenu. So nawasikiliza sana na nimewasikiliza. Hizi hapa ni zile losheni za kung'alisha, unaweza ukaiona hii imekoza sana rangi na hii imepauka, unaweza ukaziona ziko tofauti. So nimewabadilishia, nilikuwa na haraka na kupaki na nini, sijaweka stika bado. So kulikuwa na wateja wangu ni wa hapa nilipo, so nilikuwa na haraka na kuwapakia mizigo yao, wengine wanaenda likizo, so sikuwa nimeweka stika, ndio maana nimeamua tu niwaoneshe, lakini ndio hivyo nimebadilisha ujazo. Losheni ndogo ambazo zilikuwa ndogo ni yale makopo sijatumia kabisa, bali losheni zilizokuwa kubwa ndio nimetumia kama losheni ndogo, na kubwa nimeongezea ambayo ni gramu 600, ambapo gramu 400 ndio imekuwa ndogo. So ni hicho tu nitaka kuwaonesha, na kwa mle ambaye atataka mafuta anaweza akanitafuta kwa namba zangu ambazo zinaonekana hapo chini. Vile vile watu wa Mbeya wakala yupo, unaweza ukanitafuta nikakupa namba zake ukachukua mafuta kwake. Vile vile watu wa Ngara wakala yupo, mnaweza mkanitafuta nikawapa. Songwe vile vile yupo wakala. Kasolo Dar es Salaam, Dar es Salaam natuma mizigo kila siku, na sometimes inakuwa shida ni maana mimi niko mkoani, siko Dar. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko Dar na unataka kuwa wakala, maana Dar ninauza sana. Sema ni vile usafiri inakuwa shida, lakini kama mtu ukipatikana labda una duka lako la vipodozi, unaweza ukawasiliana na mimi tukafanya biashara, ili mimi nikipata mteja yuko Dar na direct kwako kuliko mimi kumtumia kutoka kwangu, inakuwa ni usumbufu. So ni hicho tu nitaka kushare na nyie. Ni nawatakia asubuhi njema, maana ni asubuhi, I have to pack, niko na haraka na hawa wateja wangu. So ni hicho tu nitaka kuwaonesha. Sijaweka stika bado, lakini kufikia mchana nitakuwa nishaweka stika, maana wako vijana wangu sasa hivi watakuwa mida saa 3 wataanza kuweka stika. So ni hicho tu nitaka kushare na nyie, nawapenda sana kwa eleni. Vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Nashukuru sana kwa support yenu, kwani bila nyie nisingefika hapa nilipo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki, nawapenda sana.